Wanakaa kwa matope, na kule ambako wali embrace wakapokea Injili, utakuta wanajenga nyumba wakipanda juu, wakipanda juu. Kwa nini? Injili inaleta mwangaza, Injili inaleta baraka. Na kwa hiyo nitasema kama rafiki yangu mmoja kwamba hata nikafuata na niambiwa hakuna mbinguni, wokovu bado ina faida. Kwa nini? Nimekula faida ya wokovu. Nataka tumalizie. Viongozi, wacha ni wapee na Mungu, na ndiposa tunaposhiriki meza ya Bwana iweze kuwa na faida katika maisha yako. Kuna mtu anasema hivyo, "Pastor niombee, mimi nataka kuokoka. Pastor niombee, mimi nataka kumrudia Mungu." Kunaye mtu kama huyo? Anybody like that? Alright, sawa sawa. Kwaya, ninaomba muje mbele. Wa 23. Kwa 1 Corinthians chapter 11 verse 23. Paulo anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ningetaka tuweze kubariki mkate tunapojiandaa kushiriki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa zote, pokea utukufu na heshima kwa mkate ambao umetujalia. Tunautakasa kwa damu ya Kristo Yesu. Tunaomba tufaidike kupitia kwa ibada hii. Tunaomba miili yetu ikapone, nafsi zetu zipone, maisha yetu yapone, jamii zetu zipone, kazi zetu zipone kwa utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Basi kwaya watamtukuza Mungu, viongozi wetu watakuja, wataanza kutayarisha mkate, na wakati watatuletea, msiruhusu watoto kushiriki kwa sababu tunaamini hawaelewi kile kinaendelea, na sio mkate wa kawaida, sio kikombe cha kawaida. Na pia ukipokea, tunangojeana ndio tushiriki pamoja, na itakuwa ni vema hivyo. So kwaya, karibuni.
Kumshukuru Mungu kwa hiyo neema kubwa kubwa sana ya msalaba, ya kwamba wakati tulikuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Na hata wakati hatukujua sisi tuko na shida, Mungu alitusaidia tukajifahamu. Ni kama yule mwana mpotevu, wakati alijirudia, alikusudia moyoni mwake kurudi kwa baba yake. Nasi katika kupotea kwetu iligharimu Mungu kutufungua macho, na wakati tulijitambua tukakuta tuko uchi kiroho, tukakuta tumepotea, tumepotea kabisa, na Yesu akatupokea. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakupa sifa, tunakupa utukufu kwa kutupenda tulipokuwa tumepotea. Tulikuwa maadui zako, tulikuwa hatujielewi. Asante kwa wokovu wako, asante kwa ujazo wa Roho Mtakatifu, asante kwa vipawa vyake Roho Mtakatifu, asante kwa tunda la Roho ambalo umezalisha ndani yetu. Asante kwa mipango mizuri unaendelea kutimiza katika maisha yetu, mipango miema, mipango ya ajabu, mipango ambayo uliweka tangia misingi ya ulimwengu. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa. Tunapoendelea na ibada, tubariki, tusaidie, na ni katika jina la Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza kifungu cha 11 mstari wa 25 anaelezea kuhusu kikombe. Anasema, na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hadi ajapo. Kuna mambo kadhaa pale ambao Paulo anayaleta kwetu. Anatuambia kwamba hii meza ni muhimu sana, kwa maana tunapoishiriki tunatangaza kwamba Kristo alikufa, tunatangaza Kristo alifufuka, na pia tunatangaza Kristo atarudi. Na kwa hivyo pamoja na kwamba Yesu Kristo ameshakufa na akafufuka, kuna ibada moja tunangojea kwa hizo tatu, kurudi kwa Yesu Kristo. Na ndio tunaambiwa tuendelee kung'arisha mavazi yetu, kumngoja Bwana harusi, kwa maana hatujui siku wala saa. Na kuna wale wameshatutangulia, na tunashukuru kwa sababu katika kizazi chetu bado Mungu anatupa nafasi ya kumtumikia. Kwa hivyo ni nafasi nzuri kumtumikia Mungu kwa wakati tuko na uhai. Kwa hivyo tunapotafakari kuhusu huo uaminifu wa Mungu na ya kwamba Kristo yuarudi, tutaenda kupokea kikombe na tutangojeana na tushiriki pamoja. Asante.